Vipi mtazamaji wa SauTV, karibu tena kwenye Girls Standard, tuangalie mambo mbalimbali yanayohusu wasichana. Na leo tuko tunaangazia mada ambayo inasema msichana anaweza kufanikiwa bila kubadili uhalisia wake. Kama tunavyojua, katika jamii yetu kuna watu wengi sana wana fake, wanafanya vitu kinyume na maadili yao ili mradi tu wakubalike katika jambo fulani au wafanikiwe kuwin kitu fulani. Sasa leo tuko na Happiness ya Sheri pamoja na Rehema Daniel. Hawa ni wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino wakituangazia kwa undani mada yetu. Utakuwa nami Pendo Abdallah ambaye ndiye kiongozi wako wa siku ya leo. Ungana nami hadi kufikia tamati. Karibuni sana.
Asante.
Anza kuangazia mada yetu, nianzie kwako Rehema. Ili msichana ukubalike katika jamii, ni vigezo gani ambavyo unatakiwa uvizingatie?
Kwanza, ili uweze kukubalika katika jamii, cha kwanza nachokielewa mimi, lazima uwe mwenyewe ujiamini. Alafu kitu kingine ujenge mahusiano mazuri na jamii nzima ambayo inakuzunguka.
Na vipi kwa upande wako wewe Happy?
Kwa upande wangu mimi, ili msichana uweze kukubalika katika jamii, mimi nafikiri fanya kile kitu ambacho unahisi kwako unaona ni sahihi kufanya, lakini pia make sure vile vitu ambavyo unavifanya haviendi mbali sana, ama ni vile vitu ambavyo havivunji utamaduni wa jamii yenu.
Sasa unafikiri ni vizuri kubadilika muonekano, kubadilika mwenendo au tabia ili mradi tu uweze kukubalika sehemu fulani au uweze kuwin kundi fulani la watu?
Hapana, kwa sababu huwezi ukajibadilisha wewe uhalisia wako ili kukubalika na mtu fulani, kwa sababu mimi naamini kwamba wewe ni wewe, yani kuwa wewe, fanya kitu wewe kama wewe, usifanye kitu kwa ajili ya kumuinspire mtu ili aweze kukukubali. Mimi nafikiri hivyo.
Ili msichana aonekane amekubalika katika jamii au ili msichana akubalike katika jamii, ni vigezo gani ambavyo vinafuata?
Kwanza kabisa, ili uonekane umekubalika katika jamii, cha kwanza wewe mwenyewe uweze kujimudu. Uweze kujimudu inamaanisha kwamba uweze kuelewa nini unataka, wewe ni nani, yani kiufupi uweze kujitambua. Kitu kingine uweze kuwa na mchango kwa watu walioko nyuma yako. Hiyo inaweza kuwa pia ni sababu mojawapo.
Na kuna utofauti gani kati ya kujiboresha zaidi ili uwe bora na kujibadilisha ili ukubalike?
Kujiboresha inasimama pale ambapo mfano mimi nahitaji kitu fulani, ni lazima nitajiongezea, ni kujiongezea maarifa au kujiongezea kitu fulani, na kujibadilisha, unatoka muonekano fulani na kuja muonekano mwingine.
Mbona kama mimi nahisi vina ufanano kati ya kujiboresha, maana ukijiboresha unabadilika, au ni mimi ndo nina mawazo tofauti?
Kwa upande wangu mimi naona vina utofauti. Kwa sababu gani? Kujiboresha ni kile kitu ambacho unakifanya. Yani kwa mfano naweza nikasema labda unauza duka, unaamua kuongeza lile duka, unafanya kile kitu ambacho unachokifanya kinakuwa kwenye hali ya ubora zaidi. Lakini kujibadilisha, let's say unauza duka, umekutana na mtu yeye anauza nguo, unaona mbona kama mimi ninauza duka sipati kitu, huyu anauza nguo anapata kitu. Kwa anaacha kile kitu ambacho anakifanya na yeye anaigia kile kitu ambacho anakifanya mwingine ili awe anafanana na yule anachokifanya.
Na tukisalia hapo kwenye swala zima la kujibadilisha, ili swala la kubadilika kabisa kama ni kitabia, kimuonekano, mwenendo, inaweza ikawa ni kikwazo kimojawapo cha kushindwa kufikia mafanikio fulani.
Ndiyo, sababu kwa mfano naweza nikasema ukijiboresha kwenye kile kitu ambacho unakifanya, maana yake una malengo na hicho kitu unachokifanya. Lakini ukitaka ujibadilishe kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, maana yake unaweza ukabadilika unaweza ukabadilika yani kutoka katika kile kitu ambacho ulikuwa unakifanya, kitu ambacho unakipenda, ukaja kwenye kitu ambacho haukuwa na malengo nacho wala haukuwa na ndoto nacho kukifanya. Kwa hiyo unaweza usifikie hata malengo yako ambayo unayo. Yeah, mimi nafikiri hivyo.
Ni hofu gani ambayo kwa ukubwa wasichana wengi wanakumbana nayo ambayo inawafanya wao wasifikie malengo yao kiufasaha, yani mpaka watafute janja janja za kubadilika, mara kufanya vitu vingine tofauti? Ni hofu gani kubwa ambayo wasichana wengi tunayo?
Hofu kubwa ni kutokujiamini na kujikubali. Hiyo ndio hofu ambayo inawakumba wasichana wengi.
Lakini wasichana wengi wanajiamini na ndio maana wanaamua kuchange kabisa vitu ambavyo wanataka walivyo navyo na kuenda kwenye mfumo mwingine tofauti.
Pengine mtazamo wa jamii unaweza ikawa ni sababu ya wasichana wengi kutokujikubali ama kufanya vitu ambavyo yeye mwenyewe hajiamini kama anaweza akafanya au akaacha kufanya.
Kwa Kwa upande wako wewe Happy, kuna mfano wowote wa mtu ambaye amebadilika, inawezekana ikawa ni kwa negative way au positive way, ili mradi tu afikie lengo fulani?
Mifano iko mingi, lakini sijui sasa kama mtu anakuwa anabadilika kutoka kwenye negative au kwenda kwenye positive au kutoka kwenye positive kwenda kwenye negative. If kile kitu ambacho amebadilika kutoka kwenye hali yake ya uhalisia kwenda kwenye sehemu nyingine kinampa impact yeye, inaweza ikawa amebadilika. Sisi tunaweza, jamii tunaweza tukaona kama amebadilika, alikuwa mtu mzuri, sasa hivi amekuwa mtu mbaya, lakini yeye kwa upande wake anaona amebadilika kutoka kuwa mtu wa kawaida kwenda kwenye sehemu nyingine nzuri. Mfano naweza nikasema labda mke wake na nani Eliudi, alikuwa wakati anaolewa alikuwa serious, alikuwa ni mtu ambaye hajihusishi na masuala ya mitandao ya kijamii, ila kwa sasa hivi tunamwona anasupport kazi ya mume wake na yeye amekuwa kama pati ya watu wachekeshaji. Kwa sasa sijajua kwa upande wake kama anaona ameenda kwenye, yani hicho kitu ambacho kimembadilisha amekuwa upande wa positive au upande wa negative. Ila kwa sisi hapa mtazamo wetu tunaweza tukaona labda siku hizi Beatrice amefanyaje, amebadilika.
Na vipi kwa upande wako wewe binafsi, unaweza ukabadilika, nisemee hapa kwenye, unaweza kubadilika kimuonekano au tabia, ili mradi tu ufikie lengo fulani, kwa upande wako wewe binafsi?
Kimuonekano binafsi siwezi kujibadilisha kimuonekano, kwa sababu ndo nimeshaumbwa hivi, siwezi kubadilika. Ila kitabia, if hicho kitu ambacho kinanibadilisha kutoka kwenye hii tabia nilionayo kwenda kwenye tabia nyingine inanipa manufaa kwangu, naweza nikabadilika. Ndio.
Sasa hapo lipi? Hapana au ndio?
Katikati.
Sawa, turejee upande wako Rehema. Wewe kwa upande wako vipi? Unaweza kubadilika kutokana na situation ambayo unatakiwa uifikie kwa wakati huo au?
Upande wangu naweza nikabadilika, ndio.
Na vitu gani ambavyo vinaweza vikakupelekea wewe kubadilika? Je, vya positive au vya negative? Ili mradi tu wewe kiwe kina faida kwako.
Positive.
Wewe binafsi unaweza kubadilika ili ufanikishe lengo fulani au ukubalike na watu fulani au huwezi? Na nikisema kubadilika hapo inaweza ikawa kwenye mambo mawili. Inaweza ikawa kwenye upande hasi au kwenye upande chanya. Nikisemea kwenye upande chanya namaanisha unaweza kubadilika kwa nia nzuri ili mradi uwini kwenye sehemu fulani, au unaweza kubadilika kwa upande hasi kwamba ufanye kitu chenye uhatarishi au chenye kubadili muonekano au sifa ili mradi tu kwako wewe kina impact nzuri.
Kinakuja na faida kwangu afu ni negative. Kwangu binafsi naweza nikabadilika kwa positive. Mfano, nahitaji kufika sehemu fulani, na ili nifike mahali pale lazima kuna mambo niyaongeze kwangu, niyabadilishe au niyapunguze. Kwa hiyo itanilazimu mimi kubadilika.
Mtazamaji, umesikia mengi sana kuhusiana na mada yetu ambayo inaangazia masuala mazima ya kubadilika ili ukubalike na jamii, lakini pia tunahitaji kusikia kutoka kwako, wewe una maoni gani kuhusiana na mada hii? Unaweza kutuandikia katika kurasa zetu za Instagram, Facebook, YouTube pamoja na TikTok @SauTVTZ. Sasa tukiwa tunaelekea tamati, kutamatisha mada yetu, tukianza kwako Happy, mbona umeshangaa sana? Okay, tukiwa tunatamatisha mada yetu, una lipi la kuwaambia wasichana ambao wao ili wakubalike na jamii au wakubalike kwenye sehemu fulani ni lazima kwanza wabadilike kimuonekano, iwe kitabia, iwe kimwenendo, kivyovyote vile, ili wakubalike ni lazima wabadilike. Una lipi la kuwaambia?
Hakitakuletea madhara wewe wala jamii inayokuzunguka. Ninavyosema hakitamletea madhara, namaanisha, simaanishi kwamba madhara ya mengine haya ambayo yanatokea tokea, hapana. Madhara ambayo ninayozungumzia hapa ni kwamba labda unaweza ukachafua nini sifa ya jamii inayokuzunguka au ukajiharibia wewe mwenyewe, yani ili tu kuridhisha watu.
Upande wangu penye ulazima kubadilika ubadilike, ila pasipokuwa na ulazima sio lazima ukabadilika. Nikimaanisha kwamba unapotaka kubadilika, angalia pia hautaathiri chochote nyuma. Kwa mfano wazazi wako hautawaaibisha au malezi yako yani yaliyokukuza yale, usije ukavuka mipaka ambayo umelelewa. Pia pasipo na ulazima kubadilika sio lazima.
Mtazamaji, hadi kufikia hapo sina la ziada, lakini kubwa ambalo nimejifunza hii leo ni kwamba sio lazima sana ubadilike ili umnufaishe mtu fulani. Angalia kwa upande wako lina mchango gani. Ulikuwa nami Pendo Abdallah kwa niaba ya timu nzima iliyofanikisha kipindi chetu cha Girls Standard. Kwa heri hadi wakati mwingine.